Gentlemen, hit them up with this one.
Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper 50 Cent ameonyesha kufurahishwa na kitendo cha tajiri namba moja ulimwenguni Elon Musk, ambaye kupitia Twitter aliweka hii ni screenshot ya cover ya album ya kwanza kwenye career ya kimuziki wa rapper 50 Cent inaitwa Get Rich or Die Trying, na kisha akasindikiza na caption isemayo, ninaenda kuzinunua gym zote hizi binafsi na kisha kuziwekea playlist ya ngoma zinazopatikana kwenye album ya Get Rich or Die Trying. Na hapa ambacho alikuwa akikimaanisha Elon Musk kwenye hii tweet, kama wewe ni mtu wa mazoezi, watu ambao wanafanya mazoezi kwenye gym, basi kuna zile ngoma ambazo zinapigwa kama sehemu tu ya kumsupport mtu ambaye anafanya mazoezi. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji na mpenzi wa muziki wa rap, nadhani utakuwa unaifahamu kabisa Get Rich or Die Trying album hii iliyokuwa na jumla ya tracks 16 na ilitoka mwaka 2003. Lakini pia kwenye rank ya album ambazo zilifanya vizuri sana tangu kutoka kwake, licha kuwa hii ni album ya kwanza kwa rapper 50 Cent, lakini inashika nafasi ya pili kwenye album zote ambazo alizitoa kwa kufanya vizuri upande wa mauzo ndani ya wiki ya kwanza tu. Get Rich or Die Trying album hii ya 50 Cent ilitoka Februari 6 mwaka 2003 na ndani ya wiki ya kwanza tu ikameuza nakala 872,000. Lakini album ambayo ilikuwa na mauzo makubwa sana ndani ya wiki ya kwanza ya 50 Cent ni The Massacre iliyotoka March 3 mwaka 2003. Album hii iliuza nakala milioni 1.1 ndani ya wiki ya kwanza tu kutoka kwake. Sasa tukirudi upande wa Get Rich or Die Trying, unapoizungumzia rap ama hip hop kwa nchini Marekani, basi Get Rich or Die Trying album hii ya 50 Cent pia iliweza kuongeza kitu. Ilikuwa na hits kama What's Up Gangsta, Many Men, Wish, Death in the Club, PMP, If I Can't na zingine, na ni miongoni mwa album ambazo zilitisha upande wa chart on Billboard 200, lakini pia kazi moja moja ambazo zilikuwa zikipatikana humu na iliweza kumpa mileage kubwa sana msanii 50 Cent. Na ukumbuke tu hii ilikuwa ni album yake ya kwanza, na mpaka leo kuna baadhi ya kazi ambazo zikichezwa kupitia album hii unaweza kudhani kwamba hazina muda mrefu sana tangu kutengenezwa kwake, lakini 50 Cent mwenyewe aliwahi kukiri kuwa alikuwa akiutengeneza muziki ambao utaishi hata kama asipofanya muziki, basi kazi zake zikipigwa basi masikioni mwa mashabiki wafika kama ni kitu ambacho wanaishi nacho kwa muda huo. So huenda Elon Musk pia ni shabiki mkubwa sana wa album hii ya Get Rich or Die Trying ya rapper 50 Cent, and that's why kupitia Twitter akawa ameitoa kauli ya kutishia kwamba anataka kununua gym zote binafsi kwa ajili tu ya kubadilisha playlist, kuweka ngoma ambazo zinapatikana kwenye album hii ya 50 Cent Get Rich or Die Trying. Na kama unavyojua tangu aununue mtandao wa Twitter amekuwa akitoa utani sana. Kuna kipindi alisema kwamba anataka kununua kampuni ya Coca-Cola na kuweka kilevi cha cocaine. Kuna baadhi pia mashirika na makampuni amekuwa kama akitoa utani kwamba anataka kuyanunua tu na kuendesha vile ambavyo anapenda. So hili pia limeweza kumkuta rapper 50 Cent kushow love kupitia album hii ambayo tunaweza kusema mpaka sasa ina takriban miaka 19 tangu kutoka kwake. Na 50 Cent mara baada ya kushare tweet hii kwenye screenshot vya Instagram akasema, huyu mtu ni bora sana, mjifunze kuwa na upendo kupitia watu wakubwa kama hawa kabla muda kupita. So hii ni reaction ya 50 Cent kwa tajiri huyu namba moja Elon Musk, ambaye pia ni miliki halali wa mtandao wa Twitter. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.